Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu mtukufu, tuko katika kukumbushana kutokamana na ahamiyatu ukhuwatul insaniya, umuhimu wa undugu wa kibinadamu. Undugu umegawanyika sampuli nyingi, na kubwa zaidi ni undugu wa ubinadamu. Nadhani katika undugu wa ubinadamu ndio tutapata tangamano katika kazi tunazozifanya, tutapata matangamano katika shule tunazosoma, tutapata tangamano katika shughuli nyingi, na ulimwengu waendeshwa na undugu wa kibinadamu. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza na kuzungumza visa tofauti tofauti kuhusiana na undugu kama huu wa kibinadamu. Mwenyezi Mungu tukianza azungumza kuhusiana na Nabii Allah Yusuf alayhi salam, alipokuwa wale ndugu zake wamekuja na ndugu yake Binyamin. Mwenyezi Mungu asema, walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akhahu, walipokuwa wameingia kwa Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yusuf akawa ni mwenye kumkumbatia ndugu yake. Ukhuwa ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumza katika aya kama hii ni ukhuwatul insania, ni undugu wa kibinadamu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu azungumza, walaqad ataina Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, kwamba tumempatia Mtume Musa kitabu cha Taurati na tukamjalia kwamba ndugu yake Harun awe ndiye waziri wake. Kumaanisha hapo Harun, ule undugu wa Nabii Allah Musa na Harun, Mwenyezi Mungu hapa azungumzia ni undugu wa kiubinadamu. Tukimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno ambayo kwamba ameyazungumza akisema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kukamilika imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake yale anayopenda katika nafsi yake. Undugu huu ambao Mtume ameuzungumza hapa ni undugu wa kibinadamu, kwa sababu katika ubinadamu ndio majirani zetu, katika hao binadamu ndio tufanya kazi nao, katika hao binadamu ndio watoto wetu wanasoma nao, katika hao binadamu ndio maendeleo ya nchi. Kwa sababu ya ule undugu, ndio ule undugu unasababisha mpaka nchi inakuwa na maendeleo. Kwa ajili hiyo, jambo la undugu, pasina kuangalia rangi, pasina kuangalia kabila, pasina kuangalia dini, ni jambo ambalo kwamba ni la muhimu watu wazingatie undugu huu wa kibinadamu. Na sote tunatoka kwa Adam, na sote kwa vile tunatoka kwa Adam, na Adam atoka kwa mchanga, na sisi tutatoka katika mchanga kama huo. Tuhamasishane katika kuzingatia undugu kama huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.